Shukrani za dhati zirudi kwako wewe ambao umechagua Talent TV. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana na ni siku nyingine tena tunakutana ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Bwana, nakushukuru wewe ambao umeendelea kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, hiyo ni moja kati ya kauli mbiu yetu ambayo tunakwambia ni vyema zaidi ukagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia uka turn on notification. Kesho tutakuwa na mchezo mkubwa sana Mzizima Dabi, yani namzungumzia Simba Sport Club dhidi ya Azam FC. Lakini pia kumbuka hii ni nusu fainali ya kombe la Azam Sport Federation, kama yani kwa hapo kwetu tunaweza tukasema ni FA, vitu kama hivyo. Lakini pia tutakuwa na mengi ya kuzungumza nikiwa na mchambuzi wangu, moja kati ya wadau pia wa soka, namzungumzia Mchina wa Simba wenyewe mwenyewe atajitambulisha. Nadhani pia mshawahi kumuona kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo leo hapa tutapiga naye story kuelekea mchezo huo. Lakini pia tunafahamu kwamba mnyama aliweza kutolewa hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika, lakini pia mtani wake Dar es Salaam Young Africans yeye sasa yupo hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Mengi zaidi ni kukaa na sisi tu hapa mwanzo hadi mwisho. Naitwa Ali Mshana, ukiniita Ali Swaleh pia utakuwa hujakosea. Mambo yanakwenda hivyo. Instagram pale tufuatilie Kenya ni Talent TV Tanzania, lakini pia ya kwangu ni Ali Mshana underscore, utakuwa umenipata hapo. Bwana Mchina, mimi napenda kukuita hivyo baba, vipi?
Safi baba, kama kawaida.
Safi, mambo yanaendaje?
Mambo fresh ndugu.
Fresh kabisa.
Kabisa kabisa.
Bwana, kesho tuna mechi kubwa. Tuna mechi kubwa ya Simba na Azam. Tuanzie hapo. Tumeona Azam waliweza kumfunga Simba kwenye mechi moja kwenye ligi, lakini pia nadhani ya pili alipoteza. Aliweza kupoteza Azam. Suluhu aliweza kupoteza bwana.
Azam amechukua pointi 4 kwa Simba msimu huu.
Kwamba ya kwanza alishinda?
Ya kwanza alishinda, ya pili tukatoka sare.
Sawa, hongera baba. Bahati nzuri pia tunazungumza na moja kati ya mdau, mchambuzi lakini shabiki wa Simba. Huyu hajaweza kujificha kama kina Edo Master wanaojua wenyewe. Sawa, lakini pia kama aliweza kufanikiwa kuchukua hizo pointi 4, kwa maana mchezo wa kesho tuna utazama kwa taswira gani?
Ya, mchezo wa kesho ni mgumu kwa sababu karibia timu zote mbili ni timu ambazo kwa sasa zimebakiwa na sehemu moja tu ya kupata angalau kuondoka na taji kwenye msimu huu. Ukiangalia Azam wenyewe walifanya usajili mkubwa ikiwemo akina Okaminko, akina Isa Ndala na wengine wengine, akina Kipe Junior. Sidhani kama ni timu ambayo inaweza ikafurahia kutoka kwenye msimu bila kupata taji lolote. Kwa hiyo kiukweli mechi itakuwa ngumu, tena ngumu sana. Na ukiangalia Simba pia tulikuwa tuna malengo karibia matatu kwenye msimu. Tumebakiwa na lengo moja, matatu tumeferi. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuchukua ubingwa ligi kuu. La pili ambalo ni kubwa zaidi, nadhani inawezekana ni kubwa kuliko watu wengine wanavyofikiria, kufika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Lakini kwa sababu ya kukutana na timu ambayo ni giant zaidi yetu, na pili tulionyesha uwezo, tulionyesha kila aina ya jitihada za kutaka kufuzu kwenda hatua inayofuata. Lakini wanasema kila kitu kinaamuliwa na quality, au aidha naweza nikasema kila kitu kinaamuliwa na Mungu mwenyewe anavyokuwa amepanga. Bahati pia ipo katika soka, inawezekana hilo lipo. Kwa hiyo sisi tuliferi, tukaondoshwa kwenye hatua ile. Kwa sasa malengo ambayo tumebakiwa nayo ambayo ni lengo la tatu ni kuchukua kombe la FA la Azam Federation Cup ambalo ni kwa sasa tumebakiwa nalo. Kwa kiufupi mechi itakuwa ni ngumu, tena ngumu sana, kwa sababu wote tumebakiwa na lengo moja ambalo ndo hilo tunalolipigania siku ya kesho.
Tumemwona Prince Dube ni moja kati ya wachezaji ambao haimbwi sana, lakini anakupa matokeo kwenye mechi yoyote ambayo ni muhimu. Hata mchezo ambao Simba anapotea mchezo wa kwanza pale kwa Mkapa, Dube ndiye aliweza kupeleka msiba ule Msimbazi pale. Je, kwa taswira ambayo umeiona kikosi cha Simba kwenye mchezo wa mwisho ambao pia ameweza kusuluhu, Robertino anatakiwa afanye nini ili kumzuia Dube?
Kiukweli Dube ni mchezaji mzuri sana sana kuwahi kutokea hapa kwenye nchi yetu. Na ukiangalia katika mastreka ambao wanaweza akawa wanafanya vitu ambavyo vina utofauti ni Prince Dube. Kinachomwangusha naweza nikasema labda ni majeruhi, na pili klabu aliyokuwepo pia inawezekana haina hamasa ya kumfanya yeye aendelee kufanya vizuri. Kwa sababu ukija Simba, ukija timu kama Yanga, kuna sababu zinazomfanya mchezaji yeye pia awe na hamu ya kuongeza kitu kila siku zinavyozidi kwenda, kutokana na ile wale fans wanavyomfuata kwenye mitandao yake na kumpa kwamba tunahitaji 1 2 3, kumsifia na nini. Yeye pia anahitaji kufanya kitu kwa sababu anajua kuna watu wananiangalia. Kwa hiyo hicho pia naweza nikasema kinachomfanya yeye aonekane ni mchezaji mzuri, lakini kinachomfanya asiwe yani Asiwe famous, yani asiwe mtu anayezungumziwa sana. Huwa anazungumziwa kwenye mechi labda akicheza Simba, akicheza na Yanga, kwa sababu ya yale matukio anayoyafanya. Badala ya hapo inakuwa hakuna tena muendelezo wa kusikia anazungumziwa. Kwa hiyo kiufupi Prince Dube ni mchezaji mzuri.
Tumeona changamoto ya kikosi cha Simba ambacho kimeanza juzi mchezo wa tena, ulikuwa ni mchezo muhimu ambao tulitarajia labda Simba akishinda zile mbio za ubingwa sasa huenda ikawa akawa amezisogelea, atakuwa kwamba labda bwana mimi nategemea mimi nikishinda hii, mtani naye akipoteza mimi ubingwa huu mimi na aniache, hata kama sawa nitaukosa, lakini mtani aniache kwa alama nyingi. Imekuwa ni changamoto gani ambayo labda unahisi imemkuta kocha Robertinho kutofanya pre-season na kikosi, na ni kitu gani kikubwa sana ambacho unahisi Robertinho anakutana nacho mpaka anapata matokeo ambayo na imani sio matokeo ambayo anakuwa ameyatarajia?
Kwanza kabla ya yote inabidi nimpe hongera kocha Robertinho kwa sababu ni kocha ambaye anaonekana anajua changamoto zote za soka la Afrika. Alipokuja Simba Sports Club alikuwa na changamoto ya kuzomewa na mambo mengine, watu walikuwa mkubali, lakini yeye alikuwa ni sawasawa na mtu ambaye unamzomea alafu yeye naye pia anasema kwamba endelea kunizomea. Ehe, kwa kile ambacho alikuwa amekifanya, mimi binafsi mpaka sasa namuona ni kocha ambaye anafaa kuwa wa mfano. Tulikuwa asilimia kubwa ya shabiki wa Simba walikuwa washaanza kusema atoke atoke, lakini kwa mimi sasa hivi nampa credit ya kwamba ni kocha mzuri kwa sababu ameweza kuhimili zile zomea zomea na tuseme kuna kauli wanaitumia pressure zile pressure za mashabiki wa Simba Sports. Kwa hiyo kwa sasa Robertinho nilichokiona kwa hiyo mechi ambayo umeizungumzia, kwa nini tumesuluhu ikiwa tunatamani tusiachwe pointi nyingi na mtani wetu. Yeye kama nilivyoanza mwanzoni, yeye anaangalia sasa hivi kwenye kombe la FA sababu ndio kombe pekee ambalo lina uwezekano wa kulichukua. Na ndo tuna uwezo wa kulichukua kwa sababu klabu tunazokutana nazo zote kwa sasa katika mashindano haya tumekutana nao, sisi tuna rekodi nzuri kuliko wao. Ikiwemo Azam. Azam tushamuondosha katika hatua kama hii ya nusu finali, ilikuwa Songea. Tulimuondosha kwa goli moja la Luis Miquissone. Nadhani Morrison alianzisha faulu ya haraka haraka kama unakumbuka ile, afu tukawafunga. Walilalamika lalamika, lakini baadhi ya watu baadhi ya wachambuzi wa soka wa Tanzania na nchi zingine wakalielezea lile tukio, wakaona ni tukio ambalo linastahili kulifanya kwa mchezaji yoyote au kwa faulu yoyote inayotokea katika mazingira kama yale.